Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi almuhdati lilalamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa ya tafsir na tukiwa bado tupo katika Suratul Balad ambayo tulianza nayo katika wiki iliyopita, tukaifasiri nusu yake, tukasema Suratul Balad ni Makkiya, imeteremshwa Makka ama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina, ama afwan, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina. Lakini vile vile tukasema Suratul Balad ina aya 20 na imeteremka kama sura ya 35 katika mpangilio wa kuteremshwa sura, baada ya Surat Qaf na kabla ya Surat At-Tariq. Suratul Balad imezungumzia mambo mingi, tukaashiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii na kiapo, akaapa na Al-Balad, na tukasema balad hapa iliyokusudiwa ni Makka Al-Mukarrama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea na viapo vingine. Jumla viapo vilioko mwanzo wa sura kama hii ni vinne, alipotuambia Mwenyezi Mungu, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad. Akaapa na vitu vinne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: mji wa Makka, uwepo wa mtumi katika mji wa Makka, na mzazi na yule aliyezaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha baada ya hapo kuwa amemuumba mwanadamu kutokamana na kabad, ama ameumba mwanadamu yupo katika kabad, yuko katika taabu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kuwa mwanadamu huyu amepewa njia mbili, ameongozwa katika njia mbili, ni khiari yake kufuata njia ya usawa, ama akitaka kushika njia ya makosa, lakini ajue ya usawa inampeleka katika janna na ya makosa inampelekea katika jahannam, waliyadhu billah. Na vile vile akataja baadhi ya neema ambazo kwamba amemneemesha mwanadamu, akasema alam naj'al lahu ainain, atukumjalia macho mawili, walisanan wa shafatain, na ulimi pamoja na midomo miwili ama lips mbili, wahadainahu najidain. Taban, na haya ama hizi neema alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baada ya kuashiria kufru waliokuwa nayo baadhi ya Makureshi waliposema ahlaktu malan lubada, mimi nimeangamiza na kutumia mali mingi, yani katika kumtesa Mtume sallallahu alayhi wasallam na katika kuipinga da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Biidhnillah, leo katika darsa yetu tutaendelea pale tulipofikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya ya 11. Taban tulifasiri aya 10 katika darsa lililopita ambayo ni nusu ya hii sura. Leo tuko katika nusu ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaqtahama al-aqaba Basi si angeivamia hiyo Aqaba. Aqaba ni mlima na sehemu ambayo kwamba imeinuka. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia wale ambao kwamba walikuwa wanafanya israfu katika mali, kuyatumia katika kutaka kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdhuru Mtume na kumpinga Mtume. Sasa awabainishia njia za sawa za kutumia hayo mali. Mwenyezi Mungu asema falaktahamal aqaba, na tumeashiria katika darasa lililopita kuwa katika walokuwa wakidai waziwazi kuwa wanatumia mali yao mingi katika kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama ni bwana mmoja akijulikana kama Al-Harith ibn Amr ibn Nawfal. Huyu bwana alikuwa akisema sana kwa mimi natumia mali yangu katika kumpiga vita Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonesha njia ya sawa ya kutumia mali. Badili uyatumie mali katika kupiga vita haki, badili uyatumie mali katika kuipiga vita tauhidi, badili uyatumie mali katika kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake. Na hili halikuisha kwa Al-Harith ama Abu Jahal ama Al-Mughira kama ilivyokuja katika akwali zingine, halikuisha kwao, ni jambo linaendelea. Wao walianzisha ni misingi walieka, lakini ni jambo linaendelea mpaka katika zama zetu. Ni wangapi ambao kwamba wanatoa mamilioni na mabilioni, lengo ni kuipiga vita da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yuriduna liyutfi'u nur Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuru yake hakuna anayeweza kuzima. Mwenyezi Mungu anaitimiza nuru yake. Kwa hivyo ni wengi ambao kwamba wanatumia pesa zao, wanatumia na nguvu zao, wanatumia na vyeo vyao kupiga vita da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, lakini da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kama mpira, kama wanavyosema baadhi ya maulama. Nasema ni kama mpira, ule mpira kila ukiupiga kwa nguvu chini ndo unazidi kuinuka. Mpira ukiupiga kidogo chini huwa unainuka kiasi, lakini kila unapotumia nguvu zaidi basi ule mpira ndo unazidi kuinuka na kwenda juu. Kwa hivyo kila wanavyofanya hila za kupiga vita da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anazidi kuipa nguvu, ndo anazidi kuingiza watu katika dini yake afuaja, makundi kwa makundi. Wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi. Falaktahama al-aqaba, falaktahama al-aqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuwa basi si bora angekuwa amefanya iktiham. Iktiham ni kuingia katika kitu kwa nguvu bila ya kutambua kilioko mbele, yani ujisoze katika kitu, ndio inatumika katika lugha ya Kiarabu iktiham. Na maksudio alokusudiwa hapa ni kuwa angekuwa amefanya kila sampuli ya khairi na taa bila ya kuangalia nyuma, akawa amejisoza katika khairati na taat ambazo kwamba zitaweza kumvukisha katika akaba, zitaweza kumvukisha katika huo mlima. Na maulama wana tafsiri nyingi katika akaba, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wama adraka mal aqaba, ni kipi kinachokujulisha ni nini hiyo akaba? Baadhi ya maulama wanatuambia akaba ni as-sirat, ni ile sirat ambayo kwamba sote tutapita juu yake siku ya Kiyama, nyembamba kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema akaba ni mlima ambao kwamba unapatikana katika Jahannam. Kwa hivyo ili uvuke mlima kama huo, ufaulu kutokamana na kutoanguka katika moto wa Jahannam, basi ufanye haya mambo ambayo kwamba atayataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya kama hii, faku raqaba, mpaka aya zinazofuatia. Kwa hivyo falaktahamal aqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria kwa yule ambaye kwamba anatumia mali yake katika kukupiga vita wewe mtumi, Bora angekuwa ametumia mali hayo katika kuvuka katika hiyo akaba, katika kuvuka katika huo mlima. Wama adraka mal aqaba. Katika Qur'ani mara nyingine inakuja wama adraka na mara nyingine inakuja wama yudrika. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf, asema ukiona katika Al-Qur'an Al-Karim wama yudrika, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashampa habari ya hilo jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema ama ukiona wama adraka, ujue bado Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampa habari ya hilo jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza wama adraka mal aqaba, kipi kinachokujulisha ni nini hiyo akaba? Yani baadhi ya maulama watuambia hapa kuna kitu kimefanywa hadh, yani mlokusudiwa wama adraka maktihamul aqaba, nini kinachokujulisha ni kipi ambacho kwamba kitakuwezesha wewe kuifanyia iktiham hiyo akaba, ukaweza kujisukuma katika hiyo akaba ukaweza kuivuka. Ametaja vitu kadhaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza kabisa, na siku zote kutangulia kama wanavyosema maulama kunajulisha fadhila ama ubora wa hicho kitu kilichotangulizwa. Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kabisa alichokitaja asema fakku raqaba, kuwacha huri shingo, yani kumwacha huri mtumwa. Mtumwa alikuwa akiitwa raqaba, na hii ni katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, ni kutaliki juz'i ya kitu na kukikusudia chote. Na ndo naona pia katika matumizi kama haya Waarabu vipando kama ngamia, farasi na punda wanawaita dhahr, mgongo, ni kwa sababu wanawapanda katika migongo yao. Kwa hivyo fakku raqaba inakusudiwa kuwacha huri shingo, yani kumwacha huri mtumwa. Taban kulikuwa na utumwa wakati ule, walillahi alhamd, kwa sasa hakuna utumwa. Na kutoka mwaka 1969 Human Rights Organization imeondoa swala la utumwa, wakasema hakuna tena mtumwa hata mmoja katika huu ulimwengu, walillahi alhamd. Kwa hivyo fakku raqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia katika aya kama hii umuhimu na fadhila ya kuwacha huru watumwa katika sheria ya Kiislamu, na namna gani sheria ya Kiislamu imelipa umuhimu swala kama hili. Naam, kulikuwa na utumwa wakati ule, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anajalia katika mambo kadhaa fidia yake ama faini yake ni kuwacha huru mtumwa, bali akawa anabainisha fadhila ya kuwacha huru mtumwa kama katika aya kama hii. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema atakayewacha huru mtumwa Mwenyezi Mungu atamwacha huru na yeye shingo yake kutokamana na moto. Atakayewacha huru mtumwa, basi kila kiungo cha ule mtumwa ni mukabil na kiungo chake yeye kuwacha huru kutokamana na moto. Hadithi ziko nyingi za kuhimiza kuwacha huru mtumwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza sana masahaba zake waweze kuwacha huru watumwa wao, ili iondoke swala la utumwa na kila mmoja awe ni huru katika ulimwengu kama huu. Fakku raqaba. Kwa hivyo Uislamu ulichangia kiasi kikubwa, na wala usisikie madai ya wale ambao kwamba wanausingizia Uislamu na kusema ndo umekuja kutuletea utumwa ama ndo umeongeza utumwa. La wallah, Uislamu ndo umechangia kiasi kikubwa cha kuondoa utumwa katika huu ulimwengu. Kwa wale ambao kwamba wanajua tarehe ya utumwa, wanajua ni mamilioni kwa mamilioni, idadi kubwa ambayo kwamba walikuwa wakichukuliwa kule pande za West Africa katika sahil ama ufuo ambao kwamba walikuwa wakiuita Golden Coast, yani wakiitabiri wale watu wa kule, kwa kuwa ni watu wenye miili mikubwa na wenye nguvu, basi wao kwao ni kama dhahabu. Wakienda wakiwachukua wakiwapeleka pengine Marekani, wakivukishwa bahari ya Atlantic, wakipelekwa mpaka pande ya pili, wakienda wakiuzwa kule. Na ndio maana athari unaiona mpaka leo ukifuatilia, haswa katika Amerika ya chini, Amerika ya Kusini, utaona watu wenye asili za Kiafrika ni wengi sana, ni wale waliochukuliwa West Africa wakati huo, wakipelekwa kama watumwa. Kwa hivyo Uislamu ulikuja kuondoa utumwa. Uislamu haukuja kueneza utumwa ama kuzidisha utumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha fadhila ya ama sehemu gani ambazo kwamba mtu atakikana ayatumie mali yake. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, utumie mali yako katika kumnunua mtumwa na kumwacha huri, utoe thamani ile ya kumnunua yule mtumwa na kumwacha huri. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ama ni kulisha katika siku ambayo kwamba kuna njaa kali ndani yake, siku ambayo kwamba kuna shida, siku ambayo kwamba kuna majaa, kuna ukame, yani katika kipindi ambacho kwamba watu wanalia njaa, basi ni fadhila kubwa zaidi kumlisha, kwa sababu kulisha siku yoyote ni jambo jema, lakini inapokuwa kulisha kwenyewe ni katika masiku ambayo kwamba watu wana njaa zaidi ndani yake, basi wema unakuwa umezidi ama fadhila inakuwa ni yenye kuzidi. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubainishia hapa fadhila ya kulisha kwanza, na kama hali ambayo kwamba sisi tuko ndani yake, hali ya janga la corona, watu wengine wamekosa makazi yao, hali zimekuwa ni ngumu. Kwa hivyo kumlisha mtu katika zama hizi fadhila yake ni kubwa sana, inaingia katika aya kama hii, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ama kulisha katika siku ambayo kwamba kuna shiddatul juu, kuna njaa kali ndani yake. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akituambia katika kurahamu ni kumlisha mu'min, it'amul mu'mini au it'amul muslimi saghban, kumlisha mu'min ambaye kwamba ana njaa kali. Ni moja katika ishara za rahma ama katika alama za watu kuhurumiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutaja vitu ambavyo kwamba mtu akivifanya atakuwa amewacha, amevuka ile akaba na ameokoka kutokamana na moto wa Jahannam. Akataja kitu cha kwanza ni kuacha huri mtumwa, walillahi alhamd, hakuna hilo. Lakini haya mengine hapo, au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Kwa nini imetajwa fi yawmin dhi masghaba, katika siku ambayo kwamba kuna njaa kali? Ni kwa sababu hali ikiwa ni ngumu, ukame umeenea, njaa imekuwa ni nyingi katika jamii, na kutoa kunakuwa ni uzito zaidi. Kivipi? Mwanadamu anapiga mahesabu ya baadaye, ni kuwa mimi nilichokuwa nacho nitakuja kukihitajia katika siku zijazo. Kwa hivyo madamu kipindi hichi ni kigumu na hali ni ngumu, badala mimi nitoe nimpe mwingine, bora nikizuie kininufaishe mimi katika siku zijazo, kwa sababu sijui janga hili literefuka kiasi gani, hatujui hali hii itakwenda mpaka lini. Kwa hivyo bora nizuie, alafu iwe itanifaa mimi katika siku zitakazokuja. Haya ndiyo maumbile ya mwanadamu. Lakini mtu akiweza kupambana na nafsi yake, akatoa pamoja na hali kuwa ni ngumu, akatanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamlisha yule ambaye kwamba ni mwenye masghaba ama ni saghban ama ni mwenye njaa kali, basi inakuwa ni moja katika sababu za yeye kuvukishwa katika akaba na kusalimikana au kusalimika kutokamana na moto wa Jahannam. Kwa hivyo faku rakaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Akataja wanaofaa kulishwa. Wa kwanza mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ni yatim, na tumesema kutangulizwa kunajulisha fadhila, yani unatakikana ikiwa kuna yatima na maskini, na yatima ni muhitaji na tena ni mwenye makraba, ni mwenye ukaribu na wewe wa kinasaba, basi unafaa kumtanguliza yeye, umlishe yeye kwanza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamtanguliza hapa ni yatima na ni muhitaji, kwa sababu kuna wengine ni mayatima lakini ni mamilionea, pengine mzazi wake amfariki ameacha mali mingi. Yatiman dha maqraba, yule ambaye kwamba una ukaribu na yeye, ina maana yatima ambaye kwamba una ukaribu naye, Ni bora zaidi kumfadhili kuliko yatima ambaye kwamba huna ukaribu naye. Lakini vile vile katika maana waliotaja maulama wa tafsiri, yatima ambaye kwamba hana kafil, hana mtu wa kumlea, ni bora zaidi kumlisha kuliko yatima ambaye kwamba tayari ana mtu wa kumlea. Yule tayari atatafuta cha kumlisha, lakini yule ambaye kwamba hana wa kumlea, wewe ni bora zaidi au wafaa kumtanguliza uwe utamlea. Yatiman dha makraba. Katika maana zingine za kimaajabu katika aya kama hii ambayo kwamba wanazitaja maulama wa tafsiri, wanasema yatiman dha makraba, karaba iliyokusudiwa hapa sio ukaribu wa kinasaba, si ujamaa wa kinasaba, bali ni ujamaa wa kibinadamu, wa kijamii, kwa sababu mtoto anapomkosa mzazi wake, basi yatakikana sote sisi katika jamii tuwe ndo badali ya mzazi wake, sisi ndo wazazi yatima. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake alikuwa akiona yatima akimpapasa kichwa. Yani unatakikana ukimwona yatima mpapase kichwa, ukimwona yatima msaidie katika kitu anachokihitajia, waweza kumsomesha, waweza kumlisha, chochote kile unachoweza kukifanya ukifanye, ni kitu kizuri sana, na ukiweza kumlea ni bora zaidi. Ana wakafilul yatimi kahataini fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi, kama hivi vidole viwili hivi vinavyokuwa pamoja, akavishikanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tutakuwa hivi katika pepo, tutakuwa pamoja katika pepo. Nani katika sisi hataki kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, katika pepo ya juu? Bila shaka kila mmoja ataka. Tujiulize, je, tunalifanya hilo ambapo kwamba ni sababu ya kutuwezesha kupata kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hilo si mpaka uwe utakuwa na yatima ndani ya nyumba yako tu. Una njia nyingi za kuweza kulisha yatima. Kuna yatima katika mtaa wako, jitahidi umlishe kiwango unachoweza. Kuna orphanage kwa mfano, sehemu peleka usaidizi wa chakula ili wapate kulishwa. Inshallah utaingia, madamu wewe unalisha ni yatima na unaangalia ni yatima, basi utaingia katika fadhila kama hiyo ya kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika janna ama katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatiman dha maqraba. Kwa hivyo tumesema tafsiri zaidi ya moja. Dha maqraba, kuna karaba ya kijamii na kiubinadamu, kuna karaba ile ya kinasaba. Yani una yatima ni mtoto wa ndugu yako, ni bora zaidi kumwangalia kuliko yatima wa kando. Ukiweza kuangalia wote ni bora zaidi. Yatima dha maqraba. Na yatima kama wanavyosema maulama ni yule ambaye kwamba amekosa mzazi wa kiume, ambaye kwamba amefiliwa na mzazi wa kike, haitwi yatima. Jambo la kwanza. Tofauti na wanyama, maulama watuambia yatima kwa wanyama ni aliyefiwa na mama, yatima kwa wanadamu ni aliyefiwa na baba. Kwa hivyo mtu ukifiliwa na baba ndo unakuwa ni yatima, umefiliwa na mama hujakuwa ni yatima kisharia. Wamekufa wote wawili ni mimbabi aula, ni aula zaidi kuwa wewe ni yatima. Lakini muhimu zaidi ni kuwa yatima ni mdogo ambaye kwamba hajafika sinu rushd, hajafika katika miaka ambayo kwamba anaweza kutambua cha sawa, anaweza kujiendesha maisha yake. Lakini leo kinyume, unaweza kupata mtu ana miaka 40 akwambia shekhe, mimi yatima bana. Wewe una miaka 40 wewe bado yatima tu. Yatima ni mtoto mdogo, yatima hawi ni mkubwa. Na napenda niashirie masala hapa. Ikiwa yatima ni mtoto mdogo na kitu kinapotolewa kwa ajili ya sababu haswa, kinafaa kutumika kwa sababu hiyo. Kwa hivyo anapotoa mtu kitu akasema ni cha mayatima, hawafai kupewa isipokuwa kwanza aliyefiliwa na baba, pili ambaye kwamba ni mdogo. Ukachukua kitu kama hicho ukampa mtu mwenye miaka 20, mwenye miaka 30, hata kama amefiliwa na baba, umekipeleka sehemu ya makosa, si sawa. Utakuwa umekikosesha njia. Yatiman ama yatim ni yule aliyefiliwa na baba na ni mdogo. Kwa hivyo huyu ndo unapotoa kitu kwa ajili ya mayatima ama unapopewa kitu wapelekee mayatima, uhakikishe kuwa uliowapelekea ni wenye sifa kama hizo. Yatiman dha maqraba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia au miskinan dha matraba, ama maskini dha matraba, ambaye kwamba ameshikamana na turab, ameshikamana na vumbi ama na mchanga. Nini maana ya matraba? Maulama wana tafsiri zaidi ya moja katika kueleza matraba. Wengine wamesema matraba yani ni yule ambaye kwamba analala nje, hana nyumba, yeye nyumba yake ni mchanga nje katika ardhi. Wengine wakasema dha matraba ni kuwa mwili wake unashikamana na ardhi pindi anapolala, yani hana kitu anakitandika katika ile ardhi akalala juu yake, wala hana kitu ambacho kwamba amekivaa kikaweza kuwa katikati yake na ile ardhi, mwili unagusa ardhi moja kwa moja. Yani kwa ufupi ni mtu ambaye kwamba hana mavazi. Kwa hivyo tumesema kwanza, wamesema ni mtu ambaye kwamba hana nyumba, ni homeless. Wa pili ni mtu ambaye kwamba hana mavazi. Wengine katika maulama wakasema yatiman dha matraba, matraba iliyokusudiwa hapa ni madiun, yani yule mwenye deni, yani yoyote miskinan dha matraba, afwan, maskini ambaye kwamba ni dha matraba, yani ni yule ambaye kwamba ana deni, ni yule ambaye kwamba ana deni. Wengine wakasema yatiman dha matraba, wasema matraba hapa imekusudiwa baidu turba, ni yule ambaye kwamba mchanga wake uko mbali. Nini maana ya mchanga wake uko mbali? Yani watani yake, sehemu anayotoka ni mbali, ni mtu ambaye kwamba hapa si kwao, huu si mji wao, ama hii si nchi yao, amejikuta hapa kidhurufu za kimaisha. Kwa hivyo maadamu huyu mchanga wake si wa hapa, kwa sababu mtu anapokuwa kwao huwa si rahisi kuumia. Atakuwa na ndugu zake, atakuwa na jamaa zake, atakuwa na majirani zake na marafiki yake, ni rahisi kusaidika. Lakini mtu anapokuwa katika ghurba, anapokuwa nje na kwao, basi mara nyingi aweza kupata tabu. Na ndio maana katika mafungu ya wale wanaopewa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaja mmoja Ibn Sabil, mpita njia, kwa sababu yuko njiani, hayuko kwao, anaweza kuwa ana haja hata kama kwao ni bilionea. Au miskinan dha matraba, ama amlishe maskini ambaye kwamba ni hali yake ni ngumu sana, hana nyumba, pengine hana mavazi, amepungukiwa katika kila upande, huku anadaiwa. Yani tunaweza kusema matraba inakusanya maana zote pengine ambazo kwamba zimeelezwa na maulama wa tafsiri. Na maskin hapa ametajwa, hakutajwa fakir. Ikiwa tunaambiwa tumlishe maskini, basi mimbabi au la kumlisha fakiri. Na maulama wamekhtalifiana, Maulama wamekhtalifiana katika swala la yupi hali yake ni mbaya zaidi, fakiri ama maskini, nani ni muhitaji zaidi? Baadhi ya maulama wakasema maskini hali yake ni mbaya zaidi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia au miskinan dha matraba, ikiwa maskini ameshikamana na mchanga, ikiwa maskini, bali katika baadhi ya tafsiri atamani kugeuzwa mchanga kutokamana na hali ilivyokuwa ngumu, basi onyesha huyu hali yake ni ngumu kuliko hali ya fakiri. Wengine wakasema, na ndo kauli yenye nguvu, kuwa fakiri hali yake ni ngumu zaidi kuliko maskini. Kwa nini? Wakasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi alipowazungumzia wale wenye jahazi, wenye safina katika bahari ambalo kwamba lilipandwa na Sayyiduna Musa pamoja na Sayyiduna Al-Khidr alayhi assalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, lile jahazi lilikuwa ni la maskini wanaofanya katika bahari. Kwa hivyo ikiwa maskini anaweza kumiliki jahazi, ikiwa maskini anaweza kumiliki meli, basi fakiri hali yake ni ngumu zaidi, hawezi kumiliki hilo. Kwa hivyo kauli yenye nguvu ni kuwa fakiri hali yake ni ngumu zaidi kuliko miskini.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituhimiza kumlisha maskini, ina maana mimbabi aula, ni bora zaidi na aula zaidi kumlisha yule ambaye kwamba ni fakiri au miskinan dha matraba. Kwa hivyo badala ya kutumia zile pesa katika kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupiga vita dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuipiga vita da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile pesa zitumike ili zipate kumvusha mtu katika akaba, aweze kuvuka katika sirat, aweze kusalimika kutokamana na moto wa Jahannam kwa kupitia kuwacha huru mtumwa na kwa kupitia kulisha katika wakati wa njaa iliyokuwa kali, tena amlishe yatima wa karibu ama maskini ambaye kwamba amekaribia kuwa mchanga ama ameshikamana na kuambatana na mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, thumma kana min alladhina amanu, kisha inaendelea bado, kisha akawa katika wale walioamini. Yani haitoshi kuwa yeye atalisha, haitoshi kuwa yeye atawacha huru mtumwa akawa hana imani. Amali bila imani haina manfaa yoyote. Amali ili ipate kusihi na ipate kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza sharti yake iwe kuna iman kwa yule ambaye kwamba anaifanya amali kama hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia wanafiki akasema haikuwanufaisha wao ama haikuwanufaisha wao vile ambavyo kwamba wamevitoa, kwa sababu walikuwa hawana imani. Kwa hivyo kwanza, sharti ya kwanza ni kupatikana iman ndio itakabaliwe. Na ndio maana Sayyida Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wamwonaje huyu Ibn Jad'an? Ibn Jad'an ni mtu ambaye kwamba alikuwa zama za kabla ya Uislamu. Ya Rasulullah, mwonaje mtu huyu Ibn Jad'an? Alikuwa akilisha maskini, alikuwa akisaidia, akifanya vitu mbalimbali vya khairati. Mtume sallallahu alayhi wasallama anauliza Sayyida Aisha, ya Rasulullah, hizi zitamsaidia, zitamnufaisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Sayyida Aisha, amwambia la. Kwa nini? Asema hajasema hata siku moja rabbi ighfirli khati'ati, Rabbi nisamehe madhambi yangu. Yani hakuwa na iman, kwa hivyo amali yake kama ile itakuwa haimnufaishi, isipokuwa kama ameyafanya kisha Mwenyezi Mungu akamruzuku imani kabla ya kufariki akapata kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zile amali njema alizozifanya kwa kauli yenye nguvu kati ya maulama ni kuwa amali zile zitakuwa ni zenye kutakabaliwa. Kwa nini zitakuwa ni zenye kutakabaliwa? Na amezifanya kabla ya imani. Alikuja Hakim ibn Hizam, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi kabla ya kuamini nilikuwa napenda kusaidia, napenda kufanya khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aslamta ala ma aslafta min khair, umesilimu na kile ambacho kwamba umekitanguliza katika mema, yani yale ambayo kwamba ni mema ulijaliwa kuyafanya kabla, basi uliposilimu umesilimu nayo, yani unapewa thawabu zake. Kwa hivyo kauli ambayo kwamba imeshikwa na baadhi ya maulama ni kuwa yule aliyefanya mambo mema kabla ya kuwa na imani, kisha Mwenyezi Mungu akamruzuku imani, basi anapata ujira na manfaa ya mambo mema yale ambayo kwamba ameyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kitu cha kwanza, kuacha huru mtumwa ni amali hiyo. Kitu cha pili akitaja kulisha, nayo hiyo ni amali. Lakini ili zisihi amali hizo ni mpaka kupatikane imani, na imani kama ile, kama wanavyosema maulama, isiwe ni imani kisha ikaondoka. Maana yake ni kuwa imani afe nayo ndo yaweze kumnufaisha yale. Lakini mtu ikiwa utafanya ya kufanya, ukafanya kila sampuli ya mali ya kheri, kisha baadaye kabla ya kufariki ukaja ukageuka ukawa ni atheist, ukawa ni mulhid, unamkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humtambui wala huna imani katika moyo wako, zitakufaa nini zote zile ambazo kwamba umezifanya? Kwa hivyo ni uwe na imani ukizifanya, lakini vile vile uwe na imani wakati unaondoka katika dunia kama hii. Thumma kana min alladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia watawasau bisabri, Na wakahusiana subira, watawasau bilmarhama, na wakahusiana kurehemiana. Watawasau bilsabri, wakahusiana subira kwa sampuli zake zote tatu za subira, kwa sababu kuna sabru ala taa, kuna asabru anil maasi, na kuna asabru ala almasaib. Kuna kusubiri taa. Taa inakuwa na uzito kwa wengine, mtu anaona uzito kufanya ile taa, kufunga, kutoa, haswa kwenye kutoa. Hakuna kitu ambacho kwamba ni mizani ya kumtambua mkweli na mrongo katika imani kama kutoa. Kwa hivyo asabru ala taa, ikawa watu wanahimizana na wanahusiana katika kusubiri juu ya taa. Jamani, tuswalini, unamkumbusha mwenza, twende tukaswali, namshika mkono. Asabru anil maasi, ukawa una subra juu ya maasi. Kuwa na subra juu ya maasi maana yake nini? Ukawa unapigana na nafsi yako, unapigana na shahwa yako, unapigana na matamanio yako, ili usifanye maasi ya kumaasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu maasi ni kitu chenye ladha kwa nafsi, ni kitu ambacho kwamba ni chenye kupambwa na sheitani. Kwa hivyo mtu anakuwa mara nyingi anakiendea mbio kukifanya, lakini atakapojizuia kutokamana na yale maasi, basi inakuwa ni jihadi kubwa, kwa sababu amepambana na sheitani, akapambana na nafsi, akapambana na dunia, akapambana na hawa, akapambana pengine na mazingira mabaya ambayo kwamba amemzunguka na marafiki waovu wanaomtia katika maasi kama yale. Kwa hivyo hitajia subra kupambana ndo aweze kuvuka. Vile vile kuna asabru ala albala, kusubiri kwa mabala. Umepatwa na mtihani, umefiwa na jamaa yako, ndugu yako, mtu yoyote ule, ni mtihani huo, ni balaa, lakini lahitajia subira, useme alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo watawasau bisabri, wakawa ni wenye kuhusiana kusubiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja subra, hakutaja shukri, hakusema watawasau bishukri, wakahusiana kumshukuru Mungu. Pamoja na kuwa hitajika watu wahusiane kumshukuru Mungu, lakini kuonesha kuwa majanga yanayowapata wanadamu ni mingi zaidi na kuhitajia kwao subra ni kukubwa zaidi. Na kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam, haswa katika zama zetu hizi tunahitajia kuhusiana subra zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaashiria kuwa katika zama za mwisho kutakuwa na fitan, kutakuwa na fitna mbaya mbaya. Satakunu fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa kuna fitna kubwa kubwa zitakuja. Kwa hivyo nini kinachohitajia ama kinachohitajika ni watu wahusiane subira katika kupambana na fitna kama hizi, ili wapate kuokoka katika zama za fitna. Watawasau bilhaqi au watawasau bisabri, watawasau bilmarhama, na vile vile wakahusiana kwa kurehemeana, kwa kuwa na huruma kati yao. Kwa hivyo pindi tutakapokuwa sisi ni wenye kuhusiana, tuwe na huruma kati yetu, ndipo pale atapohurumiwa yatima, ndipo pale atakapohurumiwa maskini. Lakini ikiwa hatukumbushani, hatuhusiani, basi watu watabaki kuwa kwenye ghafla, hakuna atakayeshughulika nao mayatima wala maskini. Watawasau bil sabri, watawasau bil marhama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja sifa zote hizo akasema ulaika hum ashabul maimana. Atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika, hao ashabul maimana, wao ndio watu wa pande ya kulia. Baadhi ya maulama wasema ashabul maimana maana yake ni kuwa watakuwa ni katika, kama alivyoashiria katika aya nyingine kule, ashabul yamini, ashabul yamin, watu watakao kwenda pande ya kulia, watakao kwenda pande ya janna na pepo. Ashabul maimana wengine katika maulama wakatuambia ni wale ambao kwamba watapewa vitabu vyao siku ya Kiyama kwa mikono yao ya kulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie na sisi ni katika wale ambao kwamba watapewa vitabu vyao kwa mikono wa kulia. Ulaika ashabul maimana. Na ukishapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, basi ujue umesalimika kutokamana na adhabu ya moto. Walladhina kafaru biayatina, ama wale ambao kwamba watakuwa wamezikufuru aya zetu, wakaikufuru Qur'ani, wakamkufuru Mtume sallallahu alayhi wasallama, ulaika ashabul mash'ama, hao ni watu wa upande wa kushoto. Yani ni katika wale ambao kwamba watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama. Ni katika wale ambao kwamba watakuwa katika upande wa kushoto, nao ni upande wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia sura kama hii kwa kutuambia alaihim narun musada walladhina kafaru biayatina, ama wale ambao kwamba wamekufuru aya zetu, hum ashabul mash'ama, wao ndio watakuwa upande wa kushoto. Na ndo maana Makureshi walikuwa wakiita Yaman kwa jina hilo kwa sababu iko upande wa kulia wa Al-Kaaba, na Sham walikuwa wakiita Sham kwa sababu iko upande wa kushoto wa Al-Kaaba, minashum. Na wao walikuwa na itikadi hiyo kuwa chochote cha upande wa kulia ndo kizuri, cha upande wa kushoto ni kibaya. Na walikuwa katika itikadi zao ni tiara, wakirusha ndege akiruka upande wa kulia wanajua hii safari yangu mimi itakuwa nzuri, ama jambo langu hili ninalotaka kulifanya, ama biashara yangu itakuwa nzuri. Akienda upande wa kushoto basi anajua ni vibaya. Na hii ni tashaum ambayo kwamba imepigwa vita na Uislamu, nao ni mtu kuwa pessimism. Ni mtu ambaye kwamba atakuwa ni pessimistic, afwan, yani ni mtu ambaye kwamba ni mutashaim, hana fali njema, fali zake zote ni mbovu. Hii ni itikadi ilivunjwa kabisa na Uislamu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaziombea sehemu zote mbili, akasema Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, ya Rabbi ibarikie Yamani yetu na Shami yetu. Akaziombea zote mbili kwa baraka, kuwaonesha kuwa zote mbili ni sehemu nzuri na sehemu tukufu na zenye baraka. Mwenyezi Mungu akamaliza aya hii kwa kutuambia alaihim naru musada, hao ambao kwamba wamekufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika moto, na ni moto ambao kwamba ni musada, umefungwa, yani hakuna kutokeka, hakuna kutoka katika moto kama huo, watabaki milele wakichomwa na kumefungwa katika kila upande na kuna waka katika moto kama huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokamana na moto wa Jahannam. Inshallah katika darsa litakalofuatia tutakuwa na Suratul Fajr. Tulikuwa tupendelea Suratul Fajr iwe leo kwa sababu inazungumzia walayali na ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na walfajr wa layalin ashr, akaanza kuapa na alfajiri na masiku makumi ambayo kwamba ni masiku haya ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Siku 10 za mwanzo za Dhulhijja ni siku bora, siku zenye fadla, na ndio afdalu ayami dunia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio siku bora katika masiku ya dunia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia amali ambayo kwamba ni yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo kwamba inafanywa katika masiku 10 kama haya. Wengi tuko katika ghafla na masiku kama haya. Ikifika Ramadhani tunakimbizana ama tunashindana katika kufanya mambo ya khairati, lakini ukifika msimu kama huu kila mmoja anakuwa ameghafilika nao. Tujitahidi katika msimu kama huu, katika kufunga, katika kutoa sadaka, katika kuswali, katika kusoma Qur'ani, katika kufanya kila sampuli ya taa.